Now, boda boda operators in Ruiru town have called on the government to create a better environment for the sector, saying it has a great potential to combat unemployment, especially among the youth, and stimulate economic growth. The operators gathered at the NGCDF Ruiru offices during a motorcycle rental ceremony. The operators also believe that the sector has a great potential for success through introduction of appropriate policies.
Leo tunakuja kupatiana pikipiki 30 zile tulizindua pale Saturday, na leo kila ward wanakuja kuchukua pikipiki zao, na ukiangalia pikipiki moja imenunuliwa shilingi 167,000, na ukiunganisha utaona pikipiki zile ziko hapa na mimi ni zaidi ya milioni 5.
Tukijipanga vizuri kwa mwaka mzima, ukichukua calculator yako ufanye from Monday to Sunday kwa mwezi mzima, utoke mwezi mzima uende mwaka mzima, utaona kwa muda wa miaka 3 ile pikipiki venye inakaa ianza kusugua sugua, kuna kitu cha kuwa kwa akaunti zetu za vikundi. Ile tu ningewaomba msikubali ikiwa ni ya mtu binafsi. Tumeongea na mheshimiwa, tumeongea na Maina, hii pikipiki si ya mtu binafsi, hii ni ya kikundi.
Ningeomba serikali iendelee kutushirikisha sisi wanabodaboda, sisi wote kwa pamoja, watushike mkono ili tuweze kutembea sisi wote kwa pamoja. Na zaidi ya yote, ningeomba pia serikali wawe na maongeo ili kukiwa na amani nchi yetu ya Kenya. Hata ile kidogo ambayo mtu atakuwa anapata itaweza kumfaidi yeye pamoja na familia yake.
Now, 15 financial institutions